Mtu yeyote aliyetambikiwa maumivu ya kichwa hayaishi.
Nimepona, nashukuru Mungu.
Leo nataka chochote ambacho kiliwekwa kuwa uharibifu kwenye maisha yako lazima kiondolewe.
Amen.
Bwana Yesu, Mungu mwaminifu uliye hai, Yesu unayetawala, Yesu unayetenda, Yesu unaonekana. Jina lako Bwana lihimidiwe, jina lako Yesu litukuzwe. Asante kwa ajili ya nafasi nzuri na pekee tena ambayo umeiandaa kwa ajili ya kila mmoja kupokea, na utukufu wako upate kutawala juu ya maisha yao na kila mmoja upate kumtendea mema. Kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu, na wote tuseme amen. Nisomee Mithali 16 mstari wa 9. Mithali sura ya 16 mstari wa 9. Mithali sura ya 16 mstari ule wa 9.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Moyo wa mtu huifikiri njia yake, bali Bwana Yesu huziongoza hatua zake.
Rudia tena.
Mithali 16 mstari wa 9, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Moyo wa mtu huifikiri njia yake, bali Bwana Yesu huziongoza hatua zake.
Amen. Fanya kama unamwambia mwenzako, mwambie Bwana Yesu huziongoza hatua zako.
Huziongoza hatua zako.
Toa sauti, mwambie Bwana Yesu huongoza hatua zako.
Yesu huongoza hatua zako.
Sema tena, Bwana Yesu huziongoza hatua zako.
Bwana Yesu huziongoza hatua zako.
Rudia tena.
Bwana Yesu huziongoza hatua zako.
Kubwa. Sema ameni kubwa. Malango yako yamefunguliwa,
Amina.
na leo nitahakikisha hatua zako zinazidi kufunguliwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amina.
Jumapili tulikuwa na maombi mazuri ya kuchovya nyayo zetu, kuchovya mguu kwenye mafuta, na leo tutafanya maombi Yesu akuongoze katika kila hatua zako. Mafanikio ni hatua.
Na
Mafanikio ni nini?
ni hatua.
Ni hatua.
Amina.
Vile umri wako unavyoenda, na Yesu akupandishe zaidi viwango vya mafanikio. Sema ameni kubwa. Usipungue bali uongezeke. Sema sitapungua, nitaongezeka. Kiroho, kiroho, kiuchumi, kiafya, kiupendo kwenye ndoa,
Nitaongezeka. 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 Nitaongezeka.
kwa watoto, elimu ya watoto wako.
Nitaongezeka. Nitaongezeka.
Sema napokea baraka ya kuongezeka.
Napokea baraka ya kuongezeka.
Sema napokea baraka ya kuongezeka.
Napokea baraka ya kuongezeka.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Hatua ni kiwango au viwango ambavyo mtu anawekewa katika maisha yake. Vile ukiona treni, kwenye treni, Bwana Yesu atukuzwe. Kwenye treni wanakuambia kabisa kuna daraja A, daraja B, daraja C, mpaka daraja ile la mwisho. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Hata ndege na first class, second class. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa hiyo kila kitu kimegawanywa katika viwango mbalimbali. Sema amen.
Kuna wakati Yesu anatengeneza maisha yako ya kiroho. Ngoja nikusaidie. Muda wa matengenezo ni mrefu kuliko muda wa mafanikio. Rudia nilichosema. Na mtu yeyote anahitaji kufanikiwa sana, lazima atengenezwe sana. Hata mtu anayetaka mke mwema, maana yake lazima awe ametengenezwa au amelelewa vizuri, ndo anaweza kuwa mwema.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hakuna kitu kinacholipuka kwenye maisha, kila kitu kinatengenezwa.
Ndio.
Yaani kwa maana ya kwamba kinaandaliwa kuwa kitu fulani. Sema amen. Mwanajeshi haitwi mwanajeshi, anaandaliwa kuwa mwanajeshi.
Ndio.
Polisi anaandaliwa kuwa polisi.
Ndio.
Daktari anaandaliwa kuwa daktari. Hata mchungaji anaandaliwa kuwa mchungaji.
Mchungaji.
Ijapokuwa kiroho iko tofauti kidogo, maana sisi tunatanguliza kwanza wito.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Wito ni utayari. Sema wito ni utayari.
Ndio. Wito ni utayari.
Ukiona mtu yote anafanya kazi ya Yesu kwa utayari, ujue ana wito.
Amina.
Ila ukiona mtu yote anafanya kazi ya Yesu kwa ajili ya jambo fulani au kwa ajili ya kitu fulani au kwa sababu ya kuhimizwa, ujue hana wito.
Ndio.
Hana wito. Mtu mwenye wito huwa anafanya zaidi ya mtu wa kawaida, kwa sababu ule wito ndani yake ndio unaomsumbua, unamsukuma.
Amina. Ndio.
Ni kama mwanamke mjamzito mwenye katoto kachanga tumboni mwake, kwa hiyo kanacheza muda wote.
Ndio.
Ndivyo ulivyo wito.
Amina. Amina.
Wito wa mtu unakuwa unacheza, unahangaika namna ya kuweza kuzaa matunda mbele za Yesu.
Ndio. Amina.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Kwa hiyo hatua au viwango vya mafanikio vinaendana na vile ambavyo unamshirikisha Yesu katika kila hatua ya maisha yako. Kama humshirikishi Yesu kwenye hatua zako, maana yake Yesu hayuko kwenye hatua zako.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Mara nyingi sana tunafikiri kwamba Yesu anatakiwa tu kusikiliza tu shida zetu peke yake. Hapana. Yesu anastahili pia kusikiliza mazuri yetu pia. Ndio maana huwa tuna kipindi cha kushuhudia, cha kushukuru.
Amina.
Lazima pia useme mazuri Yesu aliyokutendea.
Amina.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Niliwafundisha kwamba mtu lazima uwe na moyo wa shukurani. Uwe mtu wa nini? Wa shukurani.
Moyo wa shukrani.
Mtu mwenye shukurani huwa anatambua kile alichotendewa.
Amina.
Mtu asiyekuwa na shukurani huwa anaona kila siku hakuna alichofanyiwa. Ila mtu mwenye shukurani huwa anaona yale aliyotendewa na Yesu. Sema amen. Pokea na moyo wa shukurani.
Amina.
Moyo wa shukurani uongezeke kwako.
Amen.
Moyo wa shukurani uongezeke kwako.
Amen.
Moyo wa shukurani uongezeke kwako.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Mwambie mwenzako, lazima kila hatua uwe pamoja na Yesu. Mwambie tena.
Lazima kila hatua uwe pamoja na Yesu.
Na wakati mwingine, Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Wakati mwingine pia si tu kusema tu shida, lakini wakati mwingine unasema ile hatua Yesu aliyokupandisha. Unaposema ile hatua ambayo Yesu amekupandisha, maana yake unataka Yesu akuongoze kwenye hatua zako.
Amina.
Kuna neno katika Kristo linasema, acha kuzitegemea akili zako mwenyewe.
Mwenyewe.
Wangapi wategemea akili zao wenyewe? Wangapi wategemea akili zao wenyewe? Sema amen. Wazungu wengi hawaendi makanisani kwa sababu wanatumia akili zao, hawategemei nguvu za kiroho. Mtu yote ambaye haendi kanisani, maana yake hataki au hategemei nguvu za rohoni, anategemea nini? Akili. Sasa ubaya wa akili una mipaka. Akili na nini? Nakuuliza, akili na nini?
Mipaka.
Akili na nini?
Ina mipaka.
Ndio maana unaambiwa na degree mbili, maana yake huo ni mpaka tayari.
Ukishasema na degree ngapi?
2.
Huo ni mpaka tayari. Ukisema na degree moja, huo ni mpaka tayari. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Hata ukisema ni profesa, ule ni mpaka tayari. Maanake huna uwezo zaidi ya ule uprofesa ulionao. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa akili zote za mwanadamu zina mipaka, lakini roho ya Yesu haina mipaka. Nasema roho ya Yesu haina mipaka. Yesu anaweza kutenda kile ambacho kimezidi akili yako. Ndio maana ya maombi. Tunaomba ili Yesu atuongezee hatua kuliko zile zilizo kwenye akili zetu. Sema amen. Sema amen. Sema amen.
Amina.
Hebu anza kuomba, fanye hivi. Sema Yesu, nipe maisha zaidi ya akili yangu.
Yesu nipe akili yangu.
Nani hapo ameanza kuelewa? Hebu fanya hivi tena. Sema Yesu, nipe maisha kuliko akili yangu.
Yesu nipe maisha kuliko akili.
Sema Yesu, nipe maisha mazuri kuliko akili yangu.
Yesu nipe maisha mazuri kuliko akili yangu.
Sema Yesu, nibariki kuliko akili zangu.
Yesu nibariki kuliko akili zangu.
Sema amen.
Amen.
Hata ukiona mtu anamtolea Yesu, maana yake anategemea kubarikiwa zaidi ya kile alichopata kwa akili yake.
Amen.
Maana yake you are beyond, ni zaidi. Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Ndio ile inatokea house girl anakuwa house boy, anakuwa waziri mkuu. Si ndio? Yusufu alikuwa house boy, lakini akaja kuwa,
Ndio. Waziri mkuu.
alikuwa na nafasi ya tatu
Amen.
kutoka kwenye kiti cha mfalme. Nafasi ya tatu ya leo tunasema waziri mkuu. Ndio maana wengi wanasema Yusufu alikuwa kama waziri nani? Mkuu. Alikuwa mtendaji mkuu mwenye maamuzi katika utendaji. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu tunaona Yusufu alizitegemea akili za Yesu, hakutegemea akili zake mwenyewe.
Amina. Amina.
Unapotegemea akili zako mwenyewe unafeli. Unafanya nini? Unafeli. Bwana Yesu atukuzwe. Ndio maana kuna vitu viwili vimepishana. Vitu vingapi? Sayansi na mambo ya kiroho.
Kabisa. Na mambo ya kiroho.
Sayansi watakwambia hii ni mishipa imegandamana alafu ikapinda kona, ndio maana kichwa kinashtuka shtuka. Ukija kwangu nitakwambia hii kichwa inashtuka shtuka ni pepo.
Kabisa.
Amen hapo.
Amen.
Unaona? Kwa sayansi imekinzana. Lakini cha ajabu yule wa sayansi atakufanyia operation ili upone, mimi nitakuombea bila operation na unapona.
Amina.
Kwa Yesu amezidi akili zetu.
Ndio.
Unajua, ukitaka kupenda maombi, ukitaka kupenda wokovu, nakupa siri. Ukitaka kupenda wokovu, ukitaka kuona faida ya maisha ya wokovu, jua Yesu anaweza kufanya kuliko akili yako.
Amina.
Hapo ndo utaanza kufaidi maisha ya wokovu.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Unajua hata wakati mwingine hata pesa ina mipaka. Pesa ina nini?
Ina mipaka.
Pesa ina nini?
Ina mipaka.
Pesa ina mipaka. Hata kama unalipwa mshahara milioni 1, ule wenyewe ni mpaka. Au ulikuwa hujui? Pesa na yenyewe ina nini? Ina mipaka. Sema amen. Elimu ina mipaka. Usomi una mipaka. Yesu peke yake akili zake hazina mipaka. Hem, soma kitabu cha Warumi pale. Soma kitabu cha Warumi, twende pale kitabu cha Warumi. Kuna kitu nataka nikuonyeshe pale kitakachokusaidia ukijua ya kwamba Yesu ndiye anayeziongoza hatua zako. Halo? Si kitu rahisi. Watu wengi sana ukiri Yesu anaweza, lakini ukija kwenye maisha ya kawaida ya kwake, Yesu anaweza wala haionekani kwenye maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu ana vitu vingi ambavyo anavitumaini na kuvitegemea kuliko hata huyo Yesu. Sema amen.
Sema amen. Sema amen. Soma Warumi 11 mstari wa 33. Warumi. After soma Zaburi 147 mstari wa 5.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo, Zaburi 147 mstari wa 5. Bwana wetu ni mkuu na mwingi wa nguvu, akili zake hazina mipaka.
Akili zake hazina nini?
Mpaka.
Sema na mwabudu Mungu ambaye akili zake hazina mipaka.
Mungu ambaye akili zake hazina mpaka.
Rudia tena.
Na mwabudu Mungu ambaye akili zake hazina mpaka.
Ambaye akili zake hazina nini? Hazina mipaka.
Warumi 11:33 nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Ehe.
Jinsi zilivyokuu utajiri na hekima na maarifa ya Mungu, hukumu zake hazichunguziki, wala njia zake hazitafutikani.
Bwana Yesu atukuzwe. Sema amen. Yaani maana yake njia za Yesu ziko nyingi.
Ndio.
Umeelewa eh?
Amina.
Njia za Yesu ziko Hivi unaamini unaweza ukaabudu na Yesu akakufungua?
nyingi. Amina.
Wangapi wanaamini hilo? Ndio maana ikifika wakati wa kuabudu, abudu kwa moyo wote.
Wote.
Ikifika wakati wa kusifu, sifu na kumtukuza Yesu kwa moyo wote.
Wote.
Ikifika wakati wa kumtolea, mtolee kwa bidii zote. Ikifika wakati wa maombi, omba kwa bidii zote. Ikifika wakati wa maombezi, kubali moyo wako kufungua, uombewe, ufunguliwe.
Amina.
Kwa sababu Yesu akili zake hazina nini? Mipaka. Wala njia zake hazitafutikani. Maana yake anazo njia nyingi, ndio tafsiri yake.
Ndio.
Yesu anazo njia nyingi za kumfungua mtu. Sema ameni kubwa. Sema ameni kubwa. Ndio maana ilifika mahali Yesu mwenyewe alitema mate kwenye ardhi, akakoroga, akapaka mtu akapona.
Ndio.
Lakini kuna wakati alitamka mtu akapona.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Na kuna mwingine Yesu akamwagiza, halo, nenda kahubiri. Wengine walipoponywa Yesu akawaambia, enenda ukahubiri. Sema amen. Kuna watu wanapofunguliwa wanakaa. Kuna mtu akifunguliwa lazima ahubiri, lazima afanye kazi ya Yesu. Sema amen kubwa.
Amen.
Kwa Yesu njia zake ni nyingi.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema nataka kujua Yesu njia ulionikusudia.
Nataka kujua Yesu njia ulionikusudia.
Rudia tena.
Nataka kujua Yesu njia ulionikusudia.
Sema amen kubwa.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Hauwezi kuwa unataka kuongozwa hatua zako na Yesu bila kujua kwamba Yesu hana mipaka. Yesu hana mipaka. Kama aliweza kumuita Lazaro aliyekaa kaburini siku 4, nafuu basi angekuwa mochwari. Hakuna mochwari, maanake kila kitu kimeoza, kimeanza kuharibika.
Ndio.
Lakini tunaona Lazaro, Yesu anamuita, anamwambia Lazaro toka nje. Lazaro akatoka, maini ya kuoza, figo hazikuoza, moyo haukuoza.
Ndio. Ndio.
Ninakutangazia, Yesu anazo nguvu za kuinua kila kitu kwenye mwili wako.
Amen. Amen. Amen.
Sema amen. Kilichoharibika kikawa hakijaharibika.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Unajua ukiweka imani kwenye kitu kimoja, nguvu yako ya kupokea inakuwa kubwa zaidi.
Yaani kuna watu ambao unashindwa kujua anataka kupokea wapi. Kwa nini? Anayo imani ya mitishamba, anayo imani ya dawa za hospitali, anayo imani na waganga wa kienyeji, na hapo hapo ana imani na maombi. Mwambie mwenzako chagua moja. Mwambie chagua moja. Hapo mbona uongei vizuri? Mwambie chagua moja.
Chagua moja.
Mwambie chagua moja.
Chagua moja.
Ni sawa na mtu ambaye anampenda Yesu na dini anapenda. Sasa chagua moja ambacho kitakusaidia.
Amina.
Sema ameni kubwa. Kwa sababu Yesu hana mipaka.
Amen. Amina.
Lakini ukiweka imani yake kwake 100%. Kuna neno moja limeandikwa kwenye Biblia na sio kama watu wengi wanalitambua. Hili neno linasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo nusu.
Moyo wako wote. Moyo wako wote.
Alafu ikasema mpende sana Mungu wako kwa roho kidogo.
Kwa roho yako yote. Kwa roho yako yote.
Roho yako yote.
Ndio.
Alafu ikasema mpende kwa akili yako kidogo.
Yote.
Yote tena.
Ndio. Ndio.
Yote tena.
Ndio.
Alafu ikaandikwa mpende kwa nguvu kidogo tu.
Nguvu zako zote.
Sasa Yesu amekuachia nini?
Hakipo.
Muulize mwenzako, Yesu amekuachia nini? Hem, tuongee tu ule ukweli. Mpenzi wako na Yesu yupo unampenda?
Yesu namba moja.
Sema amen.
Amina.
Kwani amegusa hapo hapo.
Kabisa.
Sema amen.
Amen.
Yaani tusiende mbali tu. Yaani wewe na mpenzi wako, Yesu na mpenzi wako yuko moyoni sana.
Yesu namba moja. Yesu.
Mbona akikwambia hamna kwenda maombi unatii? Sema amen. Sema amen. Sema amen. Aya, ukoo na Yesu kuliko ukoo wako. Ukoo ukikwambia una mchango 50,000 50,000 utabisha? Tukakwambia tuna mchango 50,000 50,000 wa mabati utatoa? Hujasema amen hapo. Halo? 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 Ni rahisi sana kupima moyo wako kama uko kwa Yesu kweli.
Amen. Kabisa, kabisa, kabisa.
Sema amen.
Amina.
Na ngoja nikusaidie. Ndio maana watu wengi wanachukia sana utoaji. Kwa nini wanachukia utoaji? Kwa sababu utoaji hauna unafiki.
Ndio.
Ila maombi yanaweza kuwa na unafiki. Haujaelewa ninachosema hapo. Utoaji hauna nini? Utoaji haunaga nini?
Unafiki.
Utoaji haunaga unafiki. Ukiona mtu analeta mabati kujenga kanisa, yaani hamnaga unafiki.
Ndio.
Lazima ikuguse.
Kabisa.
Sema amen. Sema amen. Yesu alisema, kwa nikupe tafsiri. Yesu alisema watu hao wananipenda kwa midomo ila mioyo yao
Yao iko mbali nami.
Maana yake ni mdomo ni rahisi, sadaka ni moyo.
Ndio. Kabisa.
Yesu anataka kupendwa kwa moyo. Anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Kwa moyo wako wote. Kwa moyo wako wote. Na ukitaka kuchanganyikiwa kwenye imani, wewe sikiliza kila mtu, utakorogeka vizuri. Ukiamua kwamba Yesu ndo imani yako, ndo nguvu yako, ndo kibali chako, ndo uponyaji wako, ndo uzima wako, ukajikita hapo, utaziona nguvu za Yesu.
Amina.
Nasema utaziona nguvu za Yesu.
Amen.
Nasema utaziona nguvu za Yesu. Ilinichukua muda, sikuelewa kwamba mwanadamu anaweza akaishi bila dawa na ukasahau hospitali kabisa kwenye maisha yako kabisa, yani ukafuta kabisa, ukasahau. Maana huumwi, sio mgonjwa.
Kusahau.
Kabisa.
Unasahau.
Ndio.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Maana chuma ulete la kwanza duniani ni magonjwa. Sema amen. Hiyo ndio chuma ulete ya nini?
Ya kwanza.
Ya kwanza. Hata wachawi wanatumia nini? Wanatumia magonjwa kuharibu maisha yako.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa. Sema amen kubwa. Na shetani pia hutumia misiba kuweka uharibifu. Hutumia nini?
Misiba.
Ndio maana watu wengi sana kwenye misiba ndo kama anaonyesha upendo, kama vile ndo malaika, kama vile ndo ana uchungu. Kumbe kuna kitu hapo. Kwa sababu shida sio aliyekufa, shida wanaoenda hapo wana nia moja. Hujasema amen.
Amina.
Sema Yesu niokoe.
Yesu niokoe.
Na kila mitego yao, na kila falme zao, na kila uharibifu wao, kwa jina la Yesu Kristo ninapokea kushinda kwangu, ninapokea mema yangu, ninapokea baraka zangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Mwambie mwenzako somo, Yesu huziongoza hatua zako.
Na kila mitego na kila falme kila uharibifu, Jina la Yesu ninapokea kushinda kwangu, ninapokea mema yangu, ninapokea baraka zangu kwa jina la kwa jina la kwa jina la Yesu.
Mwambie tena. Sema amen. Nisomee Zaburi 37 mstari wa 23. Zaburi 37 mstari wa 23. Soma kwa sauti. Zaburi 37 mstari wa 23. Soma kwa sauti.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Zaburi 37:23. Yeye Mwenyezi hamwezi kumwona tena, hamwezi kumwona. Yeye ni mkuu.
Ni kitabu gani unasoma? Kitabu gani? Subiri anijibu. Kitabu gani unasoma?
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana Yesu, naye haipenda njia yake.
24.
Ajapojikwaa hataanguka chini. Bwana Yesu humshika mkono na kumtegemeza.
Tuseme wote kwa sauti, hatua za mtu zaimarishwa na Bwana Yesu.
Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana Yesu.
Rudia tena.
Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana Yesu.
Naye aipenda njia yake.
Naye aipenda njia yake.
Ukitaka hatua zako ziimarishwe na Bwana Yesu, penda njia za Yesu. Penda njia za nani? Za Yesu. Dunia ina njia nyingi sana. Ngoja niwape siri. Mafanikio yote ni matokeo. Mafanikio yote ni nini? Ukimwona mtu ana nyumba ni matokeo.
Ndio.
Ukimwona mtu ana gari ni matokeo.
Ndio.
Ukimwona mtu ana pesa ni matokeo. Ukimwona mtu ana viwanja ni matokeo.
Ndio.
Ukiona mtu ana mifugo ni matokeo.
Ndio.
Ukiona mtu ana mashamba ni matokeo.
Amina.
Mafanikio yote ni matokeo, sio njia.
Amina.
Ndio maana Yesu alisema usitamani mali yoyote ya ndugu yako.
Ndio.
Kwa sababu ile mali yako unaona ni matokeo. Hujui alitumia njia ipi.
Ndio.
Umeelewa?
Amina.
Ndio maana ile Yesu akasema yeye ni njia. Yesu akasema Yeye ni nani?
yeye ni njia. Ni njia.
Ni njia. Maana yake ziko njia nyingi.
Amina.
Sasa kwa mfano, Bwana Yesu atukuzwe. Leo unakuta mtu awe mwanamke au mwanaume, labda anajipost kwenye mtandao, mimi ni tajiri, nina hela, na kuonyesha maburungutu ya hela. Anasema lazima ufanikiwe kama mimi. Sasa hizo njia
ndio
hawasemagi njia zao
kabisa.
Kuna watu, sio wote, lakini unakuta ni mwanamke ana gari nzuri, Lakini alifanya ukahaba ndo akapewa gari. Wewe unamshangaa anapokuwa na gari nzuri. Anajua alitumia njia gani.
Ndio.
Halo?
Amina.
Kwa lazima na wewe ujue njia zako unazotumia.
Amina.
Lakini sisi tunayo njia moja tu inaitwa njia ya Yesu Kristo.
Amen.
Mafanikio unayoyataka tumia njia ya Yesu Kristo.
Amina.
Ndio ilete mafanikio kwako.
Amina.
Kuna watu wamefanikiwa, ni matajiri, ni matajiri, lakini kumbe ni mafisadi tu, ni wezi. Wengine ni majambazi. Wengine ni majambazi, mtu ni jambazi mpaka limejenga mpaka magorofa, lakini ni jambazi. Unatamani mafanikio, usitamani mafanikio ya mtu hata siku moja. Tamani mafanikio yako ambayo unajua njia uliopitia.
Amina.
Hujasema amen.
Amen.
Hujasema amen.
Amen.
Hujasema amen.
Amen.
Hujasema amen. Ndio maana Yesu anasema yeye ataimarisha hatua zako, lakini lazima ufuate njia yake. Kwa sababu njia ziko nyingi.
Ndio.
Njia ziko nyingi.
Nyingi.
Sema amen.
Amina.
Kuna watu wanaua watoto wao, anakuwa na mali.
Ndio.
Kuna watu wanaua wazazi, anakuwa na mali. Halo? Kuna watu wanabaka kichaa, amtafuta kichaa kabisa jalalani, anambaka, anakuwa tajiri. Halo? Sasa ni njia ipi unaitumia? Ndio maana hutakiwi kuwa na tamaa na mafanikio ya mtu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Si kila aliyefanikiwa amefanikiwa kwa njia ya Yesu. Ndio maana hutakiwi, katika amri ya 10 neno la Kristo linasema wazi, usitamani ng'ombe wa jirani yako, usitamani mfugo wa jirani yako, usitamani nyumba yake, usitamani tena, imesema chochote alichonacho usitamani.
Ndio. Amina.
Mwambie mwenzako usitamani chochote alichonacho mwenzako.
Usitamani chochote alichonacho mwenzako.
Hata sauti imegoma kutoa. Rudia tena, sema kwa sauti, ehe.
Tamani chochote alichonacho mwenzako.
Rudia tena.
Usitamani chochote alichonacho mwenzako.
Toa tena sauti. Sema amen. Hey, mtu akiwa bosi unatamani hata umpromoshe wewe mwenyewe. Usitamani chochote ambacho mwenzako. Yesu atakuinua kwa nafasi yako. Yesu atakuinua kwa nafasi yako.
Amina.
Sema amen. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Halo? Halo? Ndio maana kiwango cha Yesu kumpandisha mtu, kiwango cha kwanza kinaitwa unyenyekevu. Rudia nilichosema.
Kiwango cha Yesu kumpandisha mtu, kiwango cha kwanza ni unyenyekevu.
Ni nini?
Unyenyekevu.
Ni nini?
Unyenyekevu.
Unajua watu wengi, sio wote, ila watu wengi hawana nini? Hawana nini? Hawana nini? Unyenyekevu. Kwa sababu njia ya Yesu, Yesu alisemaje? Njooni mjifunze kwa kuwa mimi ni mpole na nini?
Na mnyenyekevu wa moyo.
Na mnyenyekevu wa moyo.
Amina.
Mtu akiwa mnyenyekevu wa moyo anakuwa mnyenyekevu kila kitu.
Ndio.
Kama mnyenyekevu wa moyo, maana yake ni mnyenyekevu kweli kweli. Sema ameni kubwa.
Amina.
Yesu anajua kwamba njia zake zinapatikana kwa unyenyekevu.
Amina.
Anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake.
Wake.
Kumbe huwezi kukwezwa, huwezi kuinuliwa mpaka unyenyekee.
Amina.
Mpaka hatua. Ngoja nikwambie hichi kitu kitakusaidia. Mwambie mwenzako Mungu ana miguu. Mwambie Mungu anayo miguu. Mwambie tena. Mwambie tena.
Mungu anayo miguu.
Kuna watu tukisema Yesu ndiye Mungu, wanasema Yesu hawezi kuwa Mungu kwa sababu alikuwa binadamu afu ana miguu. Mimi nakusaidia, Mungu ana miguu.
Amina.
Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8.
Utaniambia hapo aliyekuwa anatembea ni Mungu ni nani? Na unatembea, utatembea bila miguu? Sema amen kubwa. Kiingereza anasema God was walking, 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 walking. Lazima utembee. Sema amen kubwa. Sema amen kubwa. Kuna kitu nataka nikusaidie hapa. Soma pale, eh?
Nasoma 3
Mwanzo sura ya mstari wa 5 wa 8.
8.
Haya, tuendelee, eh?
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga.
Yaani Mungu jioni alikuwa anatembea bustanini. Sema amen. Alikuwa akifanya nini? Mungu alikuwa akifanya nini?
Akitembea.
Mungu alikuwa akifanya nini?
Akitembea.
Alikuwa akitembea. Sema amen.
Amina.
Ndio maana sisi katika imani ya maombi tunapoomba lazima tuombe kwa kutembea.
Amina.
Kwa sababu Mungu hutembea.
Amen.
Mungu unapoomba kwa kupiga hatua, kuna vitu kufanya maombi mazuri. Shusha miguu yako.
Ndio.
Omba kwa kutembea. Hujasema amen. Hujasema amen.
Amina.
Hujasema amen.
Amen.
Kuna nguvu kwenye kutembea.
Amina.
Hata unapofanya maombi huku unatembea, kuna nguvu kubwa zaidi kuliko anayeomba amesimama, kuliko anayeomba amekaa, kuliko anayeomba amelala.
Amina.
Mtu anayeomba anatembea ana nguvu zaidi katika ulimwengu wa roho, na baraka ya Yesu inaonekana zaidi kwenye maisha yake anapokuwa anaomba huku anafanya nini?
Amina. Amen.
Anatembea. Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Unapoomba kwa kutembea, maana yake unafungua hatua zako.
Amina.
Maana yake unafungua nini?
Hatua za.
Unafungua hatua zako.
Amina.
Zinafunguliwa, zinakuwa wazi.
Amen.
Sema amen. Unajua unapoomba, maombi ni uponyaji. Mwambie mwenzako maombi ni uponyaji.
Maombi ni uponyaji.
Alafu mwambie maombi ni ufungulivu. Kuna watu wanaomba, yaani unaomba unaambiwa hata mkono usifanye nini? Mkono usitingishike. Hayo sio maombi sasa. Hayo sio nini? Hayo sio maombi.
Ndio.
Unapoomba shingo itikisike, mikono itikisike, miguu itikisike. Leo amerithi nyumba ya nini? Yaani yeye amekaa kwenye nyumba ya ukoo. Alipokaa kwenye nyumba ya ukoo, baba yake akamzaa hapo hapo, mama yake alimzalia hapo hapo, na yeye amezaliwa sasa, amezaa watoto wake hapo hapo, na wajukuu wamekuja hapo hapo, na wajukuu wanazaa watoto wao na vitukuu hapo hapo. Uje kuona watu wa namna hii? Ukoo mzima wameishi kwenye nyumba ya ukoo. Yaani ukoo mzima umeishi kwenye nyumba ya nini? Kama imekugusa ujue umepona. Sema amen. Kama imekutouch jua umefunguliwa. Sema amen kubwa. Sasa maana yake hiyo familia imefungwa miguu ikafungwa na nini? Hakuna kupiga nini? Hatua. Sasa yule fulani apigi hatua. Ndio maana unapoomba, jitahidi unapoomba mwambie Yesu, napiga hatua, napiga hatua, napiga hatua. Sema miguu yangu haitafungwa kwa jina la Yesu.
Miguu yangu haitafungwa kwa jina la Yesu.
Sema miguu yangu haitafungwa kwa jina la Yesu.
Miguu yangu haitafungwa kwa jina la Yesu.
Sema mikono yangu haitafungwa
Mikono yangu haitafungwa kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema amen kubwa. Ninakuombea leo hatua zako zote zifunguliwe.
Amina.
Mikono yako ifunguliwe.
Amen.
Sema amen kubwa. Hatua za mafanikio yako zifunguliwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama Mungu alikuwa anatembea, maanake Mungu alikuwa anajali mafanikio yao. Mwambie mwenzako, mruhusu Yesu atembee kwenye kila eneo la maisha yako. Mwambie tena, Hujatoa sauti, hujatoa sauti. Rudia tena. Yesu atembee kwenye kila hatua ya maisha yako. Kwenye ndoa Yesu atembee. Kwenye uchumi Yesu atembee. Na kuna watu wanamfunga Yesu miguu asitembee. Nimekupa fumbo. Ukiona mtu, nikupe mfano. Ukiona mtu anakuzuia kuja maombi, maanake hataki Yesu atembee kwenye maisha yake. Ndio tafsiri yake. Sema amen. Ukiona mtu anakunyima kumtolea Yesu, kumtumikia Yesu kwa mali zako, maana yake anakunyima wewe Yesu asitembee kwenye uchumi wako. Halo? Ukiona mwanandoa, awe ni mke awe ni mume, anakunyima kuja maombi, maana yake hataki Yesu atembee kwenye ndoa yako. Sema sitamzuia Yesu. Sema sitamzuia Yesu.
Sitamzuia.
Yesu atatembea kwenye uchumi wangu.
Yesu atatembea kwenye uchumi wangu.
Atatembea kwenye familia yangu.
Atatembea kwenye familia yangu.
Atatembea kwa watoto wangu.
Atatembea kwa watoto wangu.
Atatembea katika huduma.
Atatembea katika huduma.
Sema kila mahali.
Kila mahali.
Yesu atatembea pamoja nami.
Yesu atatembea.
Na hatua zangu zinafunguliwa.
Zinafunguliwa.
Sema hatua zangu zinafunguliwa.
Hatua zangu zinafunguliwa.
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 Tulisoma pale Zaburi 37, si ndio? Soma ule mstari wa 31. Zaburi 37 mstari wa 31. Ili andika, ili hatua za mtu zifunguliwe lazima atii sheria za Kristo. Lazima ufuate sheria za nani? Za Kristo. Jamani, Yesu ana sheria zake. Yesu ana nini? Ana nini? Ana sheria zake. Sema amen. Kila kitu kina sheria zake, kuna kanuni zake.
Amina.
Kwa ili hatua zako zifunguliwe katika kila eneo, lazima utii sheria zake. Hebu soma pale.
Zaburi 37 mstari wa 31, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Sheria ya Mungu wake imo moyoni mwake, hatua zake hazitelezi.
Hebu rudia kusoma tena.
Sheria ya Mungu wake imo moyoni mwake, hatua zake hazitelezi.
Imo moyoni mwake. Sema hatua zangu hazitateleza.
Hatua zangu hazitateleza.
Sema hatua zangu hazitateleza.
Hatua zangu hazitateleza.
Kwa sababu, sema tena, kwa sababu sheria ya Yesu ipo ndani ya moyo wangu.
Sababu sheria ya Yesu ipo ndani ya moyo.
Sema ipo ndani ya moyo wangu.
Ipo ndani ya moyo.
Sema ipo ndani ya moyo wangu.
Ipo ndani ya moyo.
Hatua zangu hazitateleza.
Hatua zangu hazitateleza.
Sema hazitateleza.
Hazitateleza.
Sema hazitateleza.
Hazitateleza.
Alafu siku zote Yesu akikuelekeza kutenda au kufanya jambo fulani kwa ajili ya Yesu, usiangalie mwanadamu. Kile Yesu alichokuelekeza ni sheria,
Amina.
sio hiari, sio nini?
Ndio. Sio hiari.
Na kile unachosema kwa Yesu, hata kama ulisema kwa hiari, kinakuwa sheria. Ndio maana neno nasema ukiweka nadhiri kwa Yesu, lazima ile nadhiri uitekeleze. Kwa sababu ile nadhiri haiwi hiari tena, inakuwa sheria.
Ndio.
Umeelewa?
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Sheria inakuwa sheria. Watu wengi wanasema tuko na neema ya Yesu. Kuwa na neema, tafsiri ya kuwa na neema, neema ni kama kibali. Sasa kibali huwa hakiji hivi hivi, kinakuja kwa sababu kuna kitu umekitumikia au umekiwekea bidii, ile kile kibali au ile neema Ishuke kwako. Sema amen. Hata Mariam aliyemzaa Yesu aliambiwa na malaika Gabriel ya kwamba umepata neema. Sema amen.
Amen.
Haimaanishi kwamba kulikuwa hakuna mwanamke mwingine, ila yule alipata nini? Neema. Biblia akasema amepata nini? Neema. Amepata neema maana yake amepata nini? Kibali. Hata wakati Esther amechaguliwa na mfalme, walikuwa wasichana wengi na Esther alikuwepo, lakini Esther akapata neema, akapata kibali. Ninakuombea kibali kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Mbona umechelewa kupokea? Ninakuombea kibali kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema Yesu, napokea kibali.
Yesu napokea.
Sema Yesu, nipe neema.
Yesu nipe neema.
Hata kama wote mnauza nyanya, wewe uuze zaidi sana. Kwa sababu neema ya Yesu iko juu yako.
Amen. Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Hata kama unaona umri wako umeenda sana, isee, upate kibali uvae shela kwa jina la Yesu.
Amen.
Haujasema ameni wewe, hujasema ameni kubwa. Upate neema na nini?
Na kibali kabisa.
Na kibali. Sema amen.
Amina.
Kwani unajua kuona wamama miaka 50 anapiga shela?
Kabisa.
Kwa nini isiwe wewe? Asikuombee ufike miaka 50 kama hujaolewa. Natoa tu mfano. Sema ameni kubwa. Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Yesu akupe neema na kibali.
Amina.
Sema amen. Lakini ukitaka kujua Esther, nakuja sasa kufafanua. Ukitaka kujua Esther hakupata tu kibali vipi, alikuwa na mchakato wa kufunga na kuomba, akapata neema. Ukitaka kujua hilo, hata wakati Esther ameolewa, anataka kuwatetea, kuwaambia sasa mfunge siku ngapi? Na mimi nafunga siku ngapi? Alafu nitaingia kinyume kwa mfalme, na mfalme atanisikiliza mimi kwa niaba yenu.
Amin.
Lakini mkiwa mmefunga. Tunaona Esther alipofika kwa mfalme, mfalme akamwambia Esther, omba utakalo utendewe.
Na.
Mwambie mwenzako, kibali na neema inakuja kwa kufunga na kuomba.
Amina.
Andika sasa hapo. Mwambie kibali na neema inakuja kwa kufunga na nini?
Na kuomba.
Na kuomba. Wewe kila siku mume wako anakudunda mangumi tu, au usihangaike naye. Tafuta kibali na neema ya Yesu ya kufunga na kuomba kwa ajili yake.
Amina.
Utaona Yesu amekupa kibali. Utaona Yesu amekupa nini? Kibali. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Halo. Mariam aliyemzaa Yesu si kwamba tu alikuwa bikira, si kwamba tu alikuwa mwanamke peke yake, lakini Mariam alikuwa mnyenyekevu, alikuwa mtii. Yesu akasema kupitia tumbo hili nitapitisha baraka. Kupitia tumbo hili nitapitisha baraka. Sema ameni kubwa. Sema ameni kubwa. Mwambie mwenzako, kibali na neema haiji kirahisi.